Shalom kanisa. Shalom kanisa. Naitwa Heavenlight Emiliano, natokea Kimara. Nafurahi kuwaona. Nafurahi sana kuwaona kwenye nyumba ya Mungu. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo anatenda kwangu siku hadi siku. Kwanza kabisa napenda nimshukuru kwa jinsi ambavyo amenipa kibali mbele ya mama yangu. Nilikuwa ni mtoto ambaye sisikii kabisa, yani katika watoto wasiosikia kwa mama yangu nilikuwa mimi naongoza. Lakini sasa hivi mama yangu amefikia hatua kwamba akikaa anasema ndio, na binti ambaye naweza nikakaa akanifariji. Hiyo yote imetokana na madhabahu hii. Mungu wa madhabahu hii ndio aliyebadilisha maisha yangu.
Amen. Samahani kukatisha kidogo. Kwa hiyo kabla ya kuja hapa ulikuwa kwenye hali ya namna gani kwa mfano? Yaani kwa mama yako, tupe tu.
Kwa mama yangu mimi ni mtoto wake wa mwisho. Lakini nakuwa mtoto wa mwisho nikawa ni mtoto ambaye nimedekezwa sana. Kudekezwa ukichanganya na mazingira, nikawa ni mtoto ambaye sisikii. Anaweza akaniambia Heaven sitaki ufanye hiki, ndio ninachokifanya. Heaven pombe sio nzuri kwa mtoto wa kike, ndio nakunywa mpaka naogelea. Yaani nilikuwa naenda kinyume na yeye. Anaweza akaniambia mtu fulani sio mtu mzuri, usitembee naye. Hafai na wewe, yani anakupoteza. Naambia yule ni mimi ndo nimetaka, sio wewe. Maisha yako yalishapita, haya ni ya kwangu, niache naishi ninavyotaka. Yaani nilikuwa ni mtoto ambaye simsikilizi mama. Mama yangu
Na labda siku ya kwanza ambapo ulijikuta kwamba unaanza kunywa labda kilevi. Ulianza kunywa kilevi ukiwa na umri wa miaka mingapi labda? Bado ulikuwa shuleni?
Nilikuwa mdogo sana, nilikuwa niko darasa la 4.
Na ilikuwaje?
Naweza nikasema kwamba ni mazingira niliyokuwa ninakaa, yani company pia, alafu ni mtu ambaye nilikuwa sijazoea kujichanganya na mabinti. Kwa hiyo wahuni wote naozunguka nao, yani vijana wote naozunguka nao ni wahuni. Kwa hiyo kwa hilo kikanifanya mama yangu yani akawa akikaa, yani anaweza akakutana na watu akamwambia hivi unamsomesha Heaven wa nini?
Ndio.
Heaven mwenyewe huyu unampeleka shule, kashakuletea watoto hawa hapa unawaona. Heaven huyu huyu mara imekaa kashakutendea kituko hili. Mara kapotea akakimbia haumuoni. Unaenda kuhangaika naye akaambia hapana. Mimi Mungu wangu atasikia tu. Mama hakukata tamaa kwa ajili yangu.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi jamani. Unaposikia darasa la 4. Darasa la 4, sema darasa la 4. Sio form 4, ni darasa la 4. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti ananikumbusha wewe mama, baba, kumwambia Bwana Yesu, Mungu wa baba yangu akiroho Bisanga, ninakukabidhi uzao wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kizazi cha sasa. Lakini ananifurahisha sana, sema mama yake hakukata tamaa.
Mama yangu akawa anakaa anaomba. Sometimes nakuwa naondoka, nikirudi napiga mahesabu hivi, nikaenda confess nikiwa na akili timamu atanielewa. Hivi anaweza akanikunguta. Kwa hiyo naenda nakunywa, nikija nimelewa. Nampigisha maneno mengi akimaliza anambia basi mwanangu enda kalale. Lakini hakati tamaa. Na kulewa kule anakaa ananiombea, anakaa ananifunika. Bwana Yesu mfunike mwanangu kwa damu ya Yesu. Yaani nakaa naona kama mama ananiombea. Ila sasa mimi sisikii. Ameomba, akiomba inatosha. Yeye ameomba, mimi nitaishi. Nikawa naishi hivyo, lakini baada ya kufika hapa nimepata kibali cha ajabu kwa yule mama. Mama yangu anaweza akakaa akaniambia, akakaa akanipigia simu, Heaven mwanangu, napitia hiki, napitia hiki, napitia huko. Sijui ni maneno gani ambayo ninapata ya kumfariji yule mama mpaka anajikuta anabubujika, analia. Asante Yesu, nashukuru umebadilisha watoto wangu. Yaani ni kitu cha ajabu, namshukuru Mungu kwa kweli. Sikuwahi kufikiria kama ninaweza nikawa hivyo. Kwa sababu nilikuwa nishaanza kuona kwamba mama yangu ana watoto anawapenda. Mimi sipokuwa kwenye, nilitoka tu kwake kwa bahati mbaya. Nilifikia hatua ya kufika huko. Ila namshukuru Mungu amenipa kibali kwa mama yangu.
Ninajifunza nini kwa yule mama? Unajua unaposikiliza ushuhuda namna hii, Mungu ametenda kwenye maisha yake na familia yao. Lakini unajifunza nini kwa yule mama? Mwanamke, jielewe uliyekaa mwanamke hapa, jielewe. Jielewe sana. Endelea dada.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amenipa kibali kwa mama yangu. Jumapili ile, sio hii iliyopita, ile nyingine. Nilikuja hapa kwa kuna deliverance. Nikiwa natoka nyumbani, nilikuwa najiona niko kawaida. Nasema Mungu nisaidie. Yaani siku ya leo isinipite. Ngoja niwaambie kitu kimoja watu wa Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kujiconnect na madhabahu hata ukiwa huko. Kwa sababu moto kwenye hii birika linapokuwa linatibuliwa, malaika anavyopita, umeomba kuunganishwa hapa, utakutana na mkono wa Mungu kwa namna ya ajabu.
Amen. Amen.
Hiyo mimi nimeiona. Nimetoka nyumbani nikiwa nasema, Mungu, najiunganisha ile madhabahu. Nimechoka mimi kuzunguka na roho za familia. Nimechoka mimi kujiona naona, yani najiona tu kama vile siko sawa. Mungu naomba Jumapili ya leo iwe ni ya kwangu.
Na kweli siku ile ikafika, maombi yalipoanza nikafanywa deliverance. Yanajua alichokisema ya huko kwetu kwamba katika familia zetu hakuna mabinti, yani kwenye familia lazima atabaki mmoja ambaye hataolewa. Na ilikuwa inasema kwamba imebaki sasa ni mimi ndo nayetakiwa nisiolewe, nibaki kwenye familia. Namshukuru Mungu nimetoka huko na nyinyi mizimu yenyewe inajua kwamba nimeondoka, sibaki huko tena.
Hallelujah.
Come. Mwache.
She is mine. Yes.
From where?
She is mine.
Do you know her?
Of course I know her. That's why I'm
From where?
from when she was delivered.
From where?
She is mine.
She's yours.
Yeah.
How do you know she's yours?
She's my beautiful lady in that family. Yeah.
She's what?
My beautiful lady in that family.
Where's your family?
Palangos.
Eh?
Palangos.
Phalanges. In which trouble?
Meru.
Eh?
Meru.
Meru.
Mm.
Okay.
Mm.
So you love her?
Of course, yes.
Of course, yes.
Yes, I do.
Okay. She belongs to Jesus. Come on. Why are you crying?
Nothing.
Hey, why are you crying?
They're just hurting me.
Why are you crying?
Haolewi.
Eh?
Haolewi.
Why are you crying? Eh?
Unaniumiza.
Why are you crying? Why are you crying? Namtoa kwenye uzao hii madhabahu. Come out. Come out. Yes, anatoka. Come out. Yes, anatoka.
Hatoki.
Anatoka.
Hatoki.
Anatoka. Anatoka.
Hatoki.
Anatoka. Who are you to say it?
Hatoki.
Who are you to say that?
Mimi ni mume wake kwenye familia.
Wewe nani?
Nishasema sirudi tena.
Okay. Okay. Wewe nani?
Mume wake kwenye
Okay. Mm-hmm. Eh?
lazima baki mmoja ambaye hajaolewa.
Okay. Uh-huh. Uh-huh. What is happening? Why you say wow here?
Unanichosha.
Who is disturbing you?
Yo.
I want her to be more unto Jesus. Jesus, you want her. Jesus, Son of God, you want her.
Ndio maana tuna kazi naye.
Jesus, you want her.
Kwa sababu tunajua na kitu kikubwa. Basi.
I will get her.
No.
You know I will get her.
You won't.
I'm telling you. See now, hey. This is telling you I will get her. This is telling you I will get her.
Hivi uone kama umening'iniza. Nenda chini.
Yeah, I will get her. I say again. I do what?
You won't.
Eh? I do. Brother.
Nini ya miguu yetu?
Leave her. Yes. And the fire is burning right now in the name of Jesus. The fire is burning right now. In the mighty name of Jesus. Watch. Watch. Stand up. Stand up. Stand up when I set you free.
Jesus. Ila naamini kwamba Mungu aliyenibadilisha mimi amenibadilisha kwa ajili ya familia yangu yote, na kwa ajili yangu mimi ataenda kubadilisha ule ukoo wote, watoto wa mama yangu wote.
Amen.
Amen.
Amen. Una ushauri gani kwa watu wanaokutazama?
Kwanza kabisa ninaanza na wamama. Mama sio lazima umeshapakata. Wewe ni mama tayari, ukiwa kike wewe ni mama tayari. Kwa hiyo ninawashauri kina mama, kwanza usikate tamaa kwa ajili ya watoto wako.
Usione kwamba hii ni changamoto gani, sijui ni mlima mrefu, huyu binti hasikii, huyu mtoto wangu haelewi. Hakuna kitu kama hicho. Mungu anasikia na anajibu kwa wakati wake.
Amen.
Kwa hiyo usiache kupiga magoti, usipigane vita vyako kwenye mdomo, usipige kelele sana, usongee sana. Piga magoti yako chini, sugua magoti. Yule mama yangu mimi amesugua magoti jamani.
Amen.
Kwa kusugua magoti ni kitu kikubwa sana, sio kwa ajili ya watoto tu. Sisi tukikaa tukaomba, tunaombea taifa, tunaombea kila kitu. Kwa hiyo inuka mwanamke, usikate tamaa, omba sana, mlilie Mungu sana, Mungu anafanya. Na anasikiliza sana wanawake.
Amen, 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 amen.
Kitu kingine napenda kuwashauri wote. Yeye mkajiona kwamba mimi nina dhambi, mimi sifai, hakuna mtu ambaye ni msafi. Mungu peke yake ndo mkamilifu. Kwa hiyo shuka, Mungu atakusikia. Amen.
Basi nashukuru sana Heavy Light, makofi kwa Bwana Yesu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.